Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media na karibu kwenye taarifa za sasa. Habari zinazochipuka sasa hivi ni kuwa KAMISHNA mwingine wa tume ya IEBC ameweza kujiuzulu. KAMISHNA wa tume ya IEBC FrancisWanderi Alhamisi ya leo amejiuzulu wadhifa wake. Wanderi anakuwa watatu kati ya timu yake Cherera kujiuzulu kutokana na ukosoaji au criticism unaoendelea. The Cherera Four kama wanavyojulikana kwa sasa walijitokeza Agosti kujitenga na matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Wanne hao walidai kuwa matokeo yaliyotangazwa na Chebukati hayakuwa matokeo halisi. Kauli yao ilisababisha mtafaruku wa kitaifa ambao hatimaye ulipelekea Raila kuwasilisha ombi la kupinga matokeo hayo ambalo lilitupiliwa mbali na mahakama ya Apex. Kufuatia uamuzi huo, Rais Ruto hivi majuzi alisimamisha kazi wanne hao huku akisubiri matokeo ya mahakama. Justus Nyang'aya alijiuzuru mara moja na wiki moja baadaye makamu mwenyekiti wa IEBC Cherera vilevile akajiuzulu. FrancisWanderi amefuata mkondo huo na vilevile kujiuzulu leo hii huku akitaja mchakato ulioamuliwa awali huku mahakama ikimchunguza. Kulingana na Standard Digital, Wanderi alisema kuwa hatima yake tayari imeshaamuliwa na mahakama hiyo, ndiyo maana aliweza kujiuzulu. Ni KAMISHNA mmoja tu wa tume hiyo ya IEBC Irene Masit ambaye bado hajajiuzulu. Je, mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema kuhusu hatua hiyo ya Wanderi kuweza kujiuzulu kama walivyojiuzulu Justus na Cherera? Basi nitaweza kukuachia kitengo chetu cha comments ili uweze kutujuza maoni yako kamili kuhusu swala hili. Basi jiunge nasi kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media, karibu.